Wapendwa wetu kutoka YouTube, ninawakaribisha katika ibada ya siku ya leo Friday, ya kwamba uhisi ukiwa mahali ambapo panastahili. Karibu katika ibada ya leo. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, natoka kanisa la Victory, kutoka kanisa la Victory pale Thika, na nimeokoka na Yesu ni Bwana, naenda mbinguni kwa njia ya imani. Nachukia dhambi, nachukia dhambi na ninachukia mtu yeyote yule ambaye anamzaha katika habari ya Bwana. Kwa hivyo Mungu awabariki na awatende mema. Maombolezo 5. Nimekwambia maneno haya yaliandikwa na wana wa Israeli walipokomaa. Maana Mungu alipomtuma Musa, kumbuka Musa alilelewa katika nyumba ya Farao pale Misri, akakuwa mkubwa na akafika mahali Musa akaona ya kwamba vile watu wao walivyokuwa wanateswa na wana wa Misri. Na nakumbuka kuna wakati Musa alinyorosha mtu akakufa na akamzika, sababu walimnyorosha mtu ambaye alikuwa ni wa ukoo wao ama ni wa kabila yao. Jina la Bwana litukuzwe. Na Biblia inasema wakati ambapo Mungu aliwatoa Misri, kulikuwa na ahadi. Kulikuwa na ahadi ambayo ahadi hii ilikuwa ni kwamba watatolewa katika Misri na wapelekwe Kanani, mahali ambapo kuna baraka, mahali ambapo ni nchi mzuri, nchi ambayo ni ya maziwa na asali, nchi ambayo wataishi katika hali ya kufurahia. Lakini hebu nikuambie, kuna kitu kimoja ambacho mwanadamu huwa kinamsumbua, kitu kinaitwa kusahau. Na unaposaidia mtu anasahau, wachana na yeye. Wewe msaidie, wachana na yeye anyoroshe barabara, na wewe uendelee kunyorosha wokovu. Sababu mtu ameumbwa namna hiyo, akiwa mtu wa kusahau, akiwa mtu wa kusahau, akiwa mtu wa kusahau. Mungu akawatoa, akawaleta, na katika safari yao wakawa watu wa kutenda dhambi, mpaka ikafika mahali Mungu akachukizwa nao na akawafukuza watoke katika uso wake. Na maandiko inasema watoto wao walipokomaa, maandiko inasema Maombolezo 5 mstari wa kwanza, wakaanza kuomboleza mbele za Bwana, wakasema, Bwana, kumbuka tunayopitia. Na hivyo ndivyo ilivyo siku ya leo. Kuna watu wanaomboleza kwa sababu ya dhambi iliyofanywa na baba yako. Kuna mtu anaomboleza sababu ya dhambi iliyofanywa na babu yako. Kuna mtu anaomboleza sababu ya dhambi ilifanyiwa na nyanya yako. Kuna watu wako gerezani kwa dhambi za watu wengine, wanaomboleza, na wenye kutenda maafa na dhambi wako huru, wanatembea barabarani. Siku ya leo nataka niwahubirie neno ambalo Mungu amelitia ndani yangu, nikwambie ya kwamba siku za kulipishiwa kizazi, siku ya kupitia shida, siku ya kupitia mateso sababu ya dhambi ambazo hatukuifanya zimefika mwisho. Maana tutapiga magoti na kulilia Bwana na kumwambia Mungu ya kwamba tazama, sikuweko wakati dhambi ilipofanywa. Hebu angalia mateso ninayapitia. Nimejaribu kuolewa lakini ndoa yangu haiendelei. Ninajaribu kuoa lakini hakiendelei. Nimezaa watoto wamekomaa, majina niliyowaita ya wazazi wangu, ya wazazi wa mahali niliolewa, wamegeuka na kuwa kama wao. Wanavuta pombe, wanalala barabarani kwa kulewa, wanabadilisha wanawake, wamezaa kila kona, vile ambavyo baba zetu walitenda. Siku ya leo nataka tusikizane tukiwa mbele ya Mungu, tukiwa chini ya uwepo, ya kwamba maombi tunayoomba ni ya kwamba mateso yote ambayo tumeyapita hatutayapita tena, wala watoto wetu hawatayapita, sababu hatukuwa mahali pale wakati dhambi iliyokuwa inatendwa. Wanasema ya kwamba Bwana, kumbuka tunayoyapita, utazame na Kuiona aibu yetu, tumekuwa watu wa kuvikwa aibu, maana kila wakati mtoto wangu anapatikana barabarani, kuku ya jirani ikiibiwa, ni yeye ameiba. Ni watoto wangapi wamepoteza uhai wao, wamepigwa na mawe sababu ya kuwa wezi. Katika mioyo yao nao wauliza, hawangependa kuwa wakora, lakini kuna dhambi iliyofanyika mahali, na ile dhambi ndiyo inayowamaliza. Oh my God, my Father. Mungu nisaidie. Rukakashekelimayandede. Kuna dhambi ilifanywa, na ile dhambi iliyofanywa ndiyo inapopata tupite mateso. Jina la Bwana litukuzwe. Wakati huu nilipokuwa nasoma maneno haya, nilikuwa naomba mbele za Bwana nikibubujikwa na machozi, nikifikiri maisha ya wengi tulio nao mahali hapa. Wanajaribu kila juhudi, wamejaribu kwenda kanisani, wamejaribu kwenda kila mahali. Kuna wengine mpaka wameambiwa waende kwa waganga, kuna wengine wameitishwa mbuzi, kuna wengine wameitishwa ng'ombe, kuna wengine wameitishwa kuku. Leo hii nataka nikujulishe, sio ng'ombe unafaa kupeleka, wala sio mbuzi unafaa kupeleka. Unafaa kupiga magoti na kumuuliza Bwana akusamehe na akutenganishe na uovu ambao walioutenda walizikwa miaka mingi, lakini bado wanatawala, maana mapepo walioyaacha bado inahukumu watoto wako. Jina la Bwana liinuliwe. Mungu anisaidie, nasikia koo zangu zinataka kupotea. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema watoto hawa, hebu imagine hawa ni watoto, na waliotenda dhambi sio hawa. Wakati walipotoa mikufu yao ya dhahabu wakatengeneza miungu ya kigeni, wakati Musa amekimbia kwenye mlima kuongea na Mungu ampe torati ambazo watakuwa wakifuata. Musa alipokuja na torati akapata ya kwamba wameshatengeneza miungu mingine na wanainamia ndama ndiye wanayemwabudu. Wako uchi. Watoto hao walikuwa wachanga. Watoto hao hawakuwa na mikufu, hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na earrings. Walizotoa ni mama zao na baba zao walitoa miungu ya kigeni ikasimamishwa. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini sababu ya ghadhabu za Bwana, hasira hii ikashuka juu ya watoto. Kuna watu hapa ambao wamejaribu kila kitu, wamejaribu kila mapasta wote, wamezunguka kila mahali, wamezunguka everywhere, everywhere, wamezunguka, wametembea, wamezunguka, wametembea, wameenda wapi, wameenda wapi, lakini ukweli ni kwamba maisha yao hayabadiliki. Ni kwa nini? Kuna dhambi iliyotendwa, na dhambi hii pengine ndiyo hukumu kwako. Kwaga kuhika? Hapana. When God created you, God created a good partner for you. Mungu alikuumbia mume mzuri atakaye kuoa, alikuumbia mke mzuri utakaye muoa, alikuumbia mkuwe na furaha katika ndoa. Praise the name of the Lord. Lakini pale kuna dhambi ilifanyika na wazazi wetu. Nilikwambia mimi nilichumbua sana, nilichimbua sana, nikapata babu yangu, babu ya babu yangu alikuwa ndiye anaongoza kijiji katika hali ya kuomba miungu migeni. Wanaenda kusema yeye sijui nini nini, wanaenda kuchinja kondoo wakishika vichwa na kuweka ndani ya maji. Na nikajua lile jambo lilikuja kuwafuata, lilikuwa jua kuwafuata my uncles na my aunties, ilikuja kuwafuata. Unaona, ikakuja kuwafuata ile miungu ambayo babu alikuwa anaiabudu. Na nakwambia mamangu, nikakwambia kama kuna kitu cha muhimu Mungu alikifanya ni kuokoa mamangu na akamwepeleka katika kanisa la roho. Maana nyakati zile kanisa za roho zilikuwa. Wacha siku hizi kumekuwa tu na upumbavu.
Mtu akishiba anasema ni nabii, akishiba anasema ni mchungaji, akishiba anasema yeye ni mtume. Siku zile walikuweko. Na mimi wacha nikwambie, mpaka wakati mama alipofariki, nili make sure ile kazi aliyokuwa nayo ya kuweza ni kuwakomboa na kubomoa madhabahu ile iliyokuwa imewekwa na babu ya babu imebomoka na kuisha. Na dakika hii tunawenena na wewe, katika familia zetu kumejaa baraka, kumejaa baraka. Kwĩ mũbĩa kone mũigua mũndũ wetagwo Father Kiongo. Bwana asifiwe sana. Wale wa Katolika wanajua akina Simon Keshoe. Kama mlikuwa mnasikia Father Kiongo aliyepumzishwa na Mungu miaka kadhaa imepita. Kukaanza kutoka father, kukaanza kutoka mapasta, kukaanza kutoka mareverend, kukaanza kutoka maaskofu. Praise the name of the Lord. Ni lazima upige magoti na umwambie Bwana akusamehe kutokana na dhambi. Sema amen. Akusamehe kutokana na dhambi iliyofanywa ambayo leo imekushika usiendelee. Na laana zingine ambazo hazina ladha. Laana zingine ambazo hazina ladha. Mamako anakulaani. Ti okorwo muthuri ni uyu ukurehe guku ndukahika, mutikagĩa thayu. We ni gucagurirwo wacagurirwo muthuri. Wewe mama, sababu unaletea mtoto wako vikwazo. Wakati ulipokuwa wa kuolewa wako ulipofika, wewe ulichaguliwa babangu ndiye atakaye kuoa. Hiyo ni laana ambayo haina faida. Uliolewa na baba, baba hakuwa na kitu, mlikuwa mnalala kwa nyumba ya matope, lakini saa hii unasimama na kuambia msichana wako kama hautaolewa na mtu ako na gari asikuoe, wewe ni mpagani, unafaa ukufe uzikwe. Na kama we ni mzazi uko hapa, uko na hiyo tabia, naomba uikome, maana usipoikoma, maombi tunayoomba ni ya watoto kubarikiwa. Sasa sisi hatutapitia ghadhabu juu ya wazazi, hapana, hapana. Tunaomba Mungu anayesikia, tunaomba Mungu anayesikia. Ũtũragia ciana na stress, umedumisha watoto wako na stress. Wasipokutumia pesa ni laana, unawalaani. Watajijenga lini kimaisha? Jina la Bwana litukuzwe, jina la Bwana liinuliwe. Ni lazima ukweli usemezanwe. Wewe ni mzazi wangu na uko na maisha yako. Bwana asifiwe. Ulinizaa, ndio nitakusaidia sababu wewe ni mama yangu, lakini isiwe kukusaidia kwangu ni kama kunisurutisha, unanisurutisha, unanitisha, utanilaani. Ni laani? Hata Mungu anajua. Moyo wangu unakupa kwa kujitakia, na baraka ya Mungu inatoka Mungu anabariki kutokana na vile anavyotazama moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Wanasema ya kwamba urithi wetu umegeuka kwa mali ya wageni. Ebu imagine hapa kuna watu katika familia yenu, kuna nyumba za ghorofa, babako ana nyumba za ghorofa, lakini ukweli ni kwamba nyumba hizi za ghorofa huwa haiwasaidii. Kuna mwanamke aliweka mahali zinamsaidia, ila nyinyi ni kuzunguka tu, mnazunguka, mnapita laana isiyowahusu. Mali yenu inakuwa faida kwa watu wengine. Hivi ndivyo ilivyokuwa sababu ya dhambi. Hivi ndivyo ilivyofanyika sababu ya kitu kinaitwa dhambi. Waisraeli Mungu aliwaahidi mashamba yenye mazao mazuri, lakini hebu tazama, mashamba yao yanageuka, mashamba yao yanageuka kuwa, imagine unalima shamba, lakini wakati wa kulima ndio unalima, lakini wakati wa kuenda katika shamba ndiposa uvune mazao, hauvuni. Mazao yako yanavunwa na watu wengine sababu ya dhambi. Munohe Kiongo anasema laana sana sana wabamba ndio hulaani siku hizi. Babako ako, hebu imagine kuna laana. Wacha nikwambie mambo mengine ni laana. Babako ako na pesa baka za kahawa, baka za majani, baka za nini ziko kwa bank, lakini hata koti hana mbili, tare magoti meri. Mimi nakwambia nachukia buibui na maisha yangu yote. I really hate spiders. Hata kakue kadogo na kachukia. Bwana asifiwe sana.
Babako ako na pesa, mnamtumia pesa, mnampa pesa, ako na plot analipisha, banki yake iko na pesa za kahawa, mpaka mamako hajui ni pesa ngapi ziko kwa bank. Mzee atakapokufa pesa zinabaki na banki, na koti hawezi akanunua mbili. Kagoti ka baba wanyu gacenjetie kara haha, kagoti karĩ ka brown na rĩu haha nĩ kena gĩko nginya gĩgatuĩka kĩa blue, gakahana ngirithi. Kufungwa, kufungwa, yani badara handũ ha ũthũkũme mbeca, handũ ha ũthũkũme mbeca cikũige wega, we ũcigĩte wega Equity na mũiguithania. Wona baba anyu ahũrũkia Godfather na mũkua njũguo na thigara na kĩraikũ, ona ndangĩnyua thigara ĩna mũtwe, anyuĩte o kĩraikũ anungaga nginya igoti. Hiyo sio kawaida. Ona cati ndakagũra ĩngĩ, cati ndaka tũthee tũu mũtituonaga, tũthee tũu mũtituonaga, nginya cati gatikagũra ĩngĩ ona ĩngĩkuhĩha ne mũkonyo hana roko iria cia tene cia raũndi, athinĩkĩra ũguo agathinĩkĩrwo nĩ mũkonyo na nĩ baba wanyu, nginya nĩ ũconoka akuga nĩ thoguo athiĩte kambĩ ũguo, mũkonyo nĩguo ũtongoragia ũhanaga thimbũ. Kufungwa. Wacha tuseme ukweli ulioko. Mali yenu inatumika kwa watu wengine, na saa hiyo mamako akimuitisha pesa mpaka akiwa imagine mamako akiwa mgonjwa ndio babako anaweza toa pesa apeleke mama hospitali. Mpaka kukula ni shida, mpaka kukula kwenyu ni shida, na si pesa hamna, si pesa hamna. Kuna pepo ambayo imeshika dhambi iliyofanywa inageuka kuwa laana, inashika, hauwezi kunawiri wala kuendelea. Wacha tuongeange ukweli ulioko. Mambo mengine usiniambie ni kawaida. No. Ebu pata wale wazee wangwana, upate wazee wangwana. Mzee mwenyewe ameweka watoto wake vizuri, ameweka mke wake mzuri, na ako na over 80 years. Mzee hata kama ni mkonde, omaga takarithi, kiratu kirangi kamubuto, ona njoerwo angĩkorwo nĩ njeke atĩa, mũthĩ ũcio nginya mũkĩhĩtũkana nake ũguo nĩ mũcainu. Mali yetu inabaki kuwa mali ya watu wengine. Mali yetu inabaki kuwa mali ya watu wengine. Urithi wetu unageuka kuwa mali ya wageni. Mali unaona tu anakuja anaoa kamutu kengine hapo. Babako. Hey, unaona anaoa kama mama kengine kako na watoto 5 na nyinyi kwenyu mko watatu. Ameoa watoto kamke kako na watoto 5 na kwenyu mko watatu, na urithi wake hatawaachia. Urithi wake atawaachia hii familia. Mali yetu inageuka kuwa urithi wa watu wageni. Hamujawahi ona hivyo? Mpaka serikali inaingilia kati. The biological children, the biological father, na wewe ni mtoto wake wa kuzaa, hakuna kitu anakupa anakuachia. Lakini anaenda anaokota mwanamke huko kwa pombe, anakuja na anajengea pale kwa shamba ile ingine, na anagawa na anatoa ukali sana. Anasema mdhubutu niwaachie laana, huyu bibi yangu aguzwe na mtu niwaachie laana. Ye, niwaachie laana. Bwana asifiwe sana. Mali yenu inabaki kuwa urithi wa wageni. That is the meaning of the word. Na ukioa mpaka babako ana that inaitwa, ako na that ego, ana hicho kifeeling, anakuja anabisha kwako afukuze mke wako, na anakuambia huku ni kwake, hata yeye sio kwake. Mchanga huu na mwenyewe ni wa Mungu. Kama mchanga ni wa mtu, wakati unakufa sema uwekwe wote kwa gunia moja, kama utatosea usiagwe ukufe nao.
Hata pesa ulio nayo, hata pesa aliyo nayo sio yake, ni mali ya Mungu. Kama ni mali yake, hata mimi nasemanga hata Moi, kama pesa ingekuwa zake na amechorwa ndani ya hizo pesa, zingesiagwa zikuwe unga. Badala ya kuweka mchanga kwenye jeneza, tuweke unga wa pesa. Kuna kitu cha mtu, ulikuja bure utarudi bure. Ulikuja bure utarudi bure. Ondolea watoto laana, ondolea watoto stress, bless your children. Wacha waendelee na maisha yao. Umeenjoy your life. Mbona unawatukana? Mbona unawalaani? Na umeokoka, unafunga mpaka kitambaa ya girudi, unafunga mpaka kiremba, unafunga mpaka kitambaa sijui nini, umepewa mpaka majina ya ubatizo, lakini ndani yako una mapepo, unasiagwa na mapepo. Wewe ni msagaji, wewe ni pepo, ni venye unavaa mavazi, unakuwa laana kwa watoto. Unawauliza nini? Sasa na sisi tumejua kama watoto, tutapiga magoti na kumwambia Mungu, sasa tubariki kivyetu. Are you teaching? Am I teaching? Maandiko yanasema, nataka nimalize hii. Nataka niende mbio nimalize yote mpaka 22. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatao juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipite raha yeyote. Tumewapa hawa Misri mkono. Hebu imagine. Hakuna raha tunayoyapata. Hakuna raha tunayoipata katika maisha. Tunakaanga maisha ya kupigwa geta. Kukula, kupigwa geta. Kufanya kazi, kupigwa geta. Kuolewa, kupigwa geta. Kuoa, kupigwa geta. Tunakaa maisha ya kusurutishwa na kunyongwa. Today is the day. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema, mstari wa 7, shika vizuri. Hebu sikia, shika sikio mstari wa 7, niko hapo. Shika sikio tusome na wewe. Shika sikio tusome na wewe mstari wa 7, usikie maneno mahali iko. Shika sikio. Nataka ushike sikio. Ndio mstari wa 7 tusome na wewe useme, pastor, hii hiyo Biblia yako ndio ilikuwa inasema hivyo. Hii. Shika vizuri tusome. Imagine mtu anafika mahali ya kukuambia ukiolewa na Kinyanjui usinizae. Usinizae, unazaa mtoto anakufa. Nilikwambia hapa kuna mama niliombea. Nikaombea, Mungu akaniambia hapa sio maombi. Alibeba mimba ya watoto wa vijana watano, 5 of them. Akizaa kijana anakufa. Anabeba, hakuwa anaelewa. Akabeba mimba ingine akazaa akakufa. Vijana watano, na kuzaa sio rahisi. Mimba ya tano alikuwa ni mshirika. Watoto watano walipokufa nikamwambia nataka kujua mume wako, nataka nitembee kwao. Maana huyu mtoto tunamuita, tukimuita baba ya mume wake lazima akufe. Tukaenda kwao. Mamake akaniambia baba yao alikuwa amesema asiwahi zaliwa na huyu mwanamke. Na mzee hakumwambia bibi yake. Sasa bibi anabeba mimba ya mtoto, wanaita baba, anakufa. Sasa wewe ulikufa, ukawekwa chini ya mchanga, ukawaachia watu shida na laana. Jina la Bwana litukuzwe. Nikamwambia enda ubebe mimba, na utakapozaa enda uite huyo mtoto Blessed Jesus. Mpaka leo huyo mtoto ako hai. Anaitwa Blessed Jesus. Ako hai. Mtu asikutishe eti sababu nazaa anakufa. Muite majina ni mengi, ni mengi mno majina. Hata muite Holy Ghost Fire. Jina tu muite atakuwa. Mstari wa 7 Biblia inasema ya kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Baba zetu, yani wazazi wetu walitenda dhambi na hawako, wamekwisha kufa. Mbona sasa tuhukumiwe kwa dhambi ya watu waliokufa? Siku ya leo nataka utangaze na kinywa chako ya kwamba hautahukumiwa, hautateseka, hautakosa kuzaa, hautakosa kuolewa, hautakosa kuoa, hautakosa kubarikiwa sababu ya mtu aliyetenda dhambi na akakufa. Atulie na kifo chake. Tunataka tukanushe maneno yote aliyoyasema. Hautawahi nawiri. Si alikufa, wacha atulie katika kufa kwake. Walio hai Waachiliwe na wanawiri. Niambie amen, nijue tuko pamoja. Mstari wa 7, hebu pale B. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tunachukua maovu yao, hatutayachukua sisi. Watoto hawa wanaomboleza, wanasema walitenda madhambi na wakakufa, na sisi tunachukua maovu yao. Nimetangaza siku ya leo, mama aliye hapa, natangaza siku ya leo, mzee aliye hapa, natangaza siku ya leo, kijana aliye hapa, msichana aliye hapa, watoto tuliowazaa hatutahukumiwa, hatutahukumiwa kwa dhambi ambazo zilifanywa na sisi hatukuhusika na hiyo dhambi. Tunakata uhusiano wote unaotukatisha na baraka zetu, tuachiliwe huru tukamtumikie Bwana. Hii kare gani ikari atia mundu wa Ngai? Umelaani watoto wako, msichana wako hakuchagua kuwa kahaba, lakini amegeuka kuwa kanyanya spidi. Warumire mwana ũkĩmwagithia thayũ, atũraga acenjanagia arũme ta thogithi. Mũthĩ ũyũ nĩ kabĩra, rũciũ nĩ kũng'ũ, oke nĩ nduta, ndegũkĩgĩa iguku. Mwana waku nĩ kĩĩ mũndũ wa Ngai? Ndũrekererie ciana ikarathimwo. Karĩ we wainagĩrwo nĩ JJ Muoni, nokoya tũnyanya twaku tondũ nĩ twa mũcacano, wekuithia ceketho ciake ciake arendagĩria kũ, kairĩtu tiga kũmaka ciake itirĩ ndokeirwo nũ. Wewe bariki watoto, wachana mambo mingi. Jina la Bwana litukuzwe. Praise the name of the Lord. Sisi hatukuwa pale wakitenda dhambi, mbona tunahukumiwa? Mbona tunaulizwa mambo haya? Hatukuwa hapo wakati waliotenda dhambi, wakati walipotenda mambo haya, hatukuwa hapo. Natangaza baraka juu ya kila mmoja aliye hapa kupitia damu na uwezo wa Kristo Yesu, yeye aliyetuokoa, yeye ambaye ametupa uhai, yeye ambaye ametuhifadhi. Tunatangaza ya kwamba hatutahukumiwa, hatutahukumiwa, hatutahukumiwa kwa hukumu ya yeyote ambaye alikufa. Sisi tuko hai. We are going to enjoy our blessings. Oh my God. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu watũra mwagithĩtie thayũ nĩkĩ? Watũra wagithĩtie mwanake waku thayũ nĩkĩ? Why? Why? Achilia watoto na baraka zao. Wacha wabarikiwe. Wacha wabarikiwe. Anake angĩ muonaga kũmbwo nĩ atumia akũrũ, ona ti kwenda kwao, nĩ ndaimono kũmatukania, makohwo matũ, macirithagĩrio maũndũ matarĩ meka. Praise the name of the Lord. No ũmũthĩ ũyũ tũratangatha kuohorwo kwao na wanake othe marĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona gĩkĩ mamenyerete kũigwo nĩ atumia akũrũ. Ũmũthĩ ũtangathe na wĩine rwĩmbo rwainagwo ndiũĩ kana nĩ Sam Kĩnuthia, waugaga oya cabi ciaku nyina wa Njoro, kĩrori gĩaku niĩ ndigũtwarithia rĩngĩ. Oya, oya cabi ciaku caitani, cabi ciaku cioe. Ndikwenda maũndũ maku, ndikwenda ciĩranĩro ciaku, ndikwenda iroto ciaku, ndikwenda indo ũnjĩragĩra. Wĩra waku nĩ kũhenia. Oya cabi ciaku we, ciathi thiĩ nacio, tembea. Rĩu niĩ ndĩmũrekererie, ndĩmuohore mĩnyororo ngatungatĩre baba. Ndohorai mĩnyororo ngatungatĩre baba, nĩamu iherithia rĩake ti rĩa kũraga mũndũ, ningĩ icoki rĩa mũrũwe nĩ ihũthũ na nĩ inyoroku. Praise the name of the Lord. Niachilie, niachilie nikahubiri injili iliyo njema, nikatangaze utukufu wa Bwana, nikatangaze matendo yake, nikatangaze neema yake, nikatangaze ushindi wake, nikatangaze utukufu wa milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naona gacera kau hako kasela, umekuwa umefungiwa sana na watu wa kwenu. Hako kasela umefungiwa sana.
Yesu Kristo alipokufa, amen, alinyorosha shetani. Nilikwambia Yesu sio kufa, alikufa. Yesu ni mbegu, aliwekwa chini kama mbegu, kama vile tunavyopanda mahindi. Mahindi inafariki, baada ya siku kadhaa inachipuka. Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa amefanywa, alipandwa kama mahindi, sababu yeye alikuwa ni mbegu. Alipopandwa akateremuka kuzimu, akanyorosha shetani, akachukua funguo na akafungua wote waliofungiwa. Siku ya leo ninatangaza ya kwamba hata wewe umefunguliwa, hata yeye umekombolewa, hata wewe umekombolewa. Oh, hauko chini ya laana. My God, my Father, hauko chini ya laana, hauko chini ya laana, hauko chini ya mateso. Utakunywa maji usipoyanunua, utakaa mashamba, utafanya mambo yako kuwa mema, utaolewa na kuzaa, watoto wako wataolewa. Mapepo yote ya kutoolewa tunayalaani siku ya leo. Mungu na akubariki mke wako, Mungu na akupe mume wako, na abariki kazi ya mikono yako, na ajaribu pesa zako, chochote utakachoanzia kutoka dakika hii na kinawiri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God. My God. My God. Shaigana ne shaigana. It is over. It is over. My God. Watumwa wanatutawala. Hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Mungu yuko atatuokoa sasa. Hakuna aliye mahali hapa atakayetawalwa na mtumwa tena. No. Hapana. Hatutaomboleza. Mashaka yasa, maombolezo hapana. Katika ndoa yako nimetangaza hakuna maombolezo. Tuseme amen. Katika kazi yako hakuna maombolezo. Katika pesa unazoshika na mikono hazitakuwa maombolezo. Watoto wako hawatakufa na pombe, hawatakuwa maombolezo kwako, hawatakufa na mambole, hawatakufa na kifo ya kupigwa na mawe kama ule kijana niliona amepigwa, sijui alikuwa anaitwa nani, nasahau. Umefika mahali umesema mpaka mzazi, kama mzazi, mtoto amekufa na amenyoroshwa na mawe, inafika to an extent ya kusema mimi sitasema kitu, ni sawasawa kama amekufa, naweza tu kushukuru wale ambao wametenda hivyo. Mimi nimemjaribu kumkanya, hasikii. Mambo mengine ni laana. Natangaza hivi, watoto wako wala watoto wa watoto wako, hakuna atakaye kufa kifo ya kutandikwa na mawe sababu ya kuwa mwizi. We nullify every spoken voice, every spoken voice ambayo inaenda behind your children. Tumenullify siku ya leo na kutangaza, oh God, na kutangaza my daughter, na kutangaza my redeemer, hakuna mtoto wako atakuwa mwizi atakayechapwa na mawe na wewe ukose huruma ya mzazi. We nullify any spoken voice in the name of Jesus. My God, my Father, the Spirit of the Lord will take over. The Spirit of the Lord will take over upon your kids in Jesus' mighty name. It will take over. Ya, hakuna mtoto mwingine hapa atakufa kama Derek. Hakuna atakufa kama Derek. Unajua kila mtu ana mtoto na hujui mtoto wako atakuwa nini kesho. Natangaza ya kwamba hakuna mtoto atakayeshikwa na madawa na kupelekwa gerezani na kufungwa kifungo ya maisha. Hata kama kuna dhambi iliyofanywa haitalipishwa watoto wetu, wala sisi wenyewe hatutalipa dhambi tusipoitenda. Ngai ndagatucirithania mahĩtia tũtoĩ. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. My God, my Father. Am I speaking? Ũgeragia gũthiĩ na mbere, ũkoragwo hana mũrĩu no ndũrĩ mũrĩu. Unakaa mlevi lakini sio mlevi. Unaenda hatua moja, unajenga nyumba, wakati tu umejenga imefika rento, unasikia kuna barabara imefika hapo, kuna barabara imepita hapo. The following day tractor inakuja inabomoa. Ulikuwa hatua moja mbele, unarudishwa hatua 15 nyuma. We nullify any spoken voice in your life in Jesus' mighty name. Umetembea Ulaya, umetembea Ulaya, umechoka. Wanaume tu wanakutumia, Unapatana na huyu anakuambia nitakusaidia, utapata vyeti vya kuishi hapa. Anakutumia, anakutumia, akikutumia mwaka anakuambia sitaweza. Unatumika na mwingine. Siku ya leo ninatangaza ya kwamba hautatumika tena, na waliokutumia ni lazima walipe kukutumia waliokutumia, maana sio kutaka kwako. Spoken voice was behind you. Magonjwa yengine mnagonjeka sio magonjwa, hapana, no, ni magonjwa tukipiga makoti, tukililia Bwana, tukimuita yeye mfalme wa mbingu aishie hai, yeye asiyebadilika, yeye ambaye anabadilisha, yeye ambaye anabariki, hayo magonjwa yatatoroka. Cancer is not your portion. Nani alikwambia pesa yako inafaa kuishia kwa kansa? Let us go to the knees in the spoken voice so that disease can be following us day by day. We are going to nullify those voices. We are broken them. Kuna mtu nilikuwa nimetuma nyungu, sijui ameelekea wapi. Nilikuwa nimemtuma nyungu, tushike nyungu tu. We break it. It was a prepared service today. It was a prepared service. It was a prepared service. Nikuje na nyungu, inaitwa calabash ama inaitwa pot. I don't know. Kuna mtu nilimtuma nyungu, ailete. We break every calamity following you. Every distress in your life. Kuna wengine waliwekwa kwa nyungu. Mathikagĩrĩria kana no ũrarĩria nyũngũ-inĩ. Just give me a minute, 1 minute only, niulize mahali amefika tafadhali, na kuomba. Niruhusu dakika moja, maana huwa nazima simu wakati niko katika ibada, asije alipotea njia. Nimeona amekawia sana na dakika zangu ni kuisha zinaisha. It was a prophetic service. It was not just a service like any other ordinary service. Huyo simu yake imeingia, sijui naye alienda wapi, haingii simu yake. The Holy Spirit of the Lord will guide us on how to do it. Because I wanted.
The person you have called is not reachable.
Tunasikia simu yake haingii.
We will notify you.
Praise the name of the Lord. Sema amen. Unajua mimi furaha yangu ni wakati ambapo ninasimama mbele ya kanisa hivi. Naona kanisa la Mungu limebarikiwa. Naona chairman wetu Simon Geshoe ako karibu kununua mpaka ndege. Naona wanawake wa kanisa hii ako na baraka za kila aina. Mtu wa pikipiki alipotea. Ni sawa tu. Kama ilikuwa siku yake ya kupotea, wacha apotee. Pengine hakuwa na unga. Praise God. Hallelujah. Siseme amen, mtu wa Mungu. Sema amen tu tafadhali. Today is the day of your deliverance. Hiyo maisha ya kuteseka kila wakati unajaribu hivi. Pastor, pesa yangu inashikaga mkono, haishikagi mkono. Nimefanya kazi Katara miaka 7, lakini hakuna kitu naweza sema ni yangu. Nimekaa Marekani miaka 10, lakini sina hata kang'ombe. Nimekaa UK, nimekaa Qatar, nimekaa Saudi Arabia, nimekata hiyo mapepo, kataa. Kataa hiyo mapepo. You are not like that. You are fruitful. You are fruitful. Jackie Magaga, you are fruitful.
You are not created unfruitful. God created na akakufanya kuwa fruitful. Something behind you. Something behind you. Na today is the day. Today is the day. Ni vizuri sana unafunguka macho ya kiroho. James Gado. Vizuri sana unachunguka, unafunguka maisha ya kiroho. Macho yako ya kiroho yasiwe mapofu. Biblia inasema twapata chakula kwa kujitayarisha nafsi zetu. Ngozi zetu ni nyeusi kama tanuu. Wewe ni mweupe, unakuwa mweusi kama tanuu. Wewe ni mweupe, lakini shida na matatizo na mapepo yaliyo ndani yako, mnakutana na mtu anasema Ngai na niguo wali mweru na gutire kindu wikite. Kuna kitu umetenda, umegeuka tu, umegeuka tu kuwa mweusi. Ni mapepo. Unapopatana na mtu mweupe, wacha nikuambie, kama uko hapa uniambie nikuombee. Unapopatana na mtu mweupe, Mungu alimuumba ni mweupe vizuri sana, kama wale washirika wetu akina Jackie Shege, akina Noni Gates, akina Kenyan Girl, kama wewe ni mweupe unajijua. Amen. Alafu upate huyu mtu ako na mapunye mapunye mapunye, ni kama ameumwa na Nairobi Fly hapa mahali hapa, pengine ameumwa na Nairobi Fly, ni mweusi kipande hii, ni mweusi kipande hii, mpaka kutembea kwake kuna shida na matatizo. Kuna kitu ambacho hakiandamani sawa na yeye, sio ugonjwa alio nao, sio ugonjwa wa ngozi. Nakwambia mapepo yakivuruga amani yako, amani inavuruga hadi ngozi yako. Na ndiposa unaweza kuta mtu ni sura mbaya, lakini ndani yake ana moyo mtamu mno, maana mapepo hayamvurugi. Mapepo yakikata kauli ya kukuvuruga, mapepo yakikata kauli ya kukuvuruga, ndugu yangu, dada yangu, mapepo yakikata kauli ya kukuvuruga, woi woi, Ngai aigue tha. Hujai patana mtu barabarani, hajaruka kichwa, hajaruka kichwa, lakini anaangalia mahali pamoja hivi, nginya ũkamwĩta wabo, anastuka tu mara moja, anastuka tu mara moja. Ni mapepo kumvuruga, ni mapepo kumvuruga. Kana ũgakora mũndũ ũtukũ nĩ kũrĩa ararĩa, nĩ akomire gĩtĩ-inĩ, mũtithiĩte toro, bado hamjaenda usingizi, ako kwa kiti amelala tu hivi, mapepo kumvuruga. Utapatana na mtu ni msafi msafi barabarani, lakini mpaka kutembea kwake athiaga eguthiĩte straight ũrĩ ũguo ũkona eko. Sio kupenda kwake, kuna mapepo yanamvuruga. Sasa Biblia inasema ngozi yetu imekuwa nyeusi kama tanuu. Unapata mtu hana, yani unapomwangalia hana uso wa kupendeza. Kuna watu wanasema network inaleta upagani. Network inaleta upagani kwa nini sasa? Hebu niambie kama imeacha upagani network. Amen. Unapata mtu ni maridadi kweli, lakini unapomwangalia unaona sura yake, sura yake kuna maneno, sura inanena, kuna maneno sura inanena, sio kupenda kwake, kuna mapepo yanamvuruga.
Asante sana Monohe Kiongo. Si mimi nimeandika hapa Gai, si mimi nimeandika wapendwa. Si usome Maombolezo 5 mstari wa 10, ati ngozi yetu ni nyeusi kama tanuu. Umevurugwa na mambo na dhambi iliyofanywa, maana dhambi inageuka kuwa pepo, dhambi inageuka kuwa mapepo. Inapogeuka kuwa mapepo, oh my God, mpaka sura yako inabadilika. Unajua kwa nini sura inabadilika? Sababu ya kitu inaitwa kufikiria. Kwa nini baba yangu anatesanga mama namna hii? Kwani baba ananichukia namna gani? Sababu in your heart, Elizabeth, Mia Elizabeth Kang'ethe, God bless you. Wakati unapoanza kufikiria, kuwaza ukiwazua, all of a sudden ina affect uso wako. Na ndiposa nakuambianga, wewe dada uko hapa, wewe ndugu uko hapa, usiwe mtu unayekunjamana sura. Usiwe mtu wa kukunja sura sana, utapata hizi nini migutha ĩno nĩ ĩgũka tene mũno, inakuja nini hĩndĩ ciothe wĩikaraga ũũ. Ona nginya Dithemba mweri 25, mweri 20 kĩrĩa gakenge gagĩciarwo mũrekio wĩikarĩte ũũ. Christmas mweri 25 rĩrĩa andũ makenete ũhana ũũ. Mapepo yanapotawala, sura yako badala ya kuwa safi unageuka kuwa kama tanuu. Praise God. Huwatia jeuri wanawake katika Zayuni na mabikira katika mji wa Yuda. Wakuu hutungikiwa kwa mikono yao, nyuso za wazee hazipewi heshima. Nyuso za wazee hazipewi heshima, na hivyo ndivyo ilivyo leo hii Kenya hii. Mwingie kwa matatu, kuingie nyanya anaye mkongojo. Ni nadra sana kupata kijana atakayesimama kumpa nyanya kiti. Leo hii uende tu barabarani, mzee aulize kijana swali, utanyoroshwa mpaka vita. Kuna video niliona ikizunguka kwa mitandao, mtu anashika nyanya yake ananyorosha. Sura za wazee haziheshimiwi. Tuko chini ya laana, maana wazee wanapokosa kuheshimiwa, kile kinachoingia, kinachofuata ni kitu kimoja. Sura nyeti. Asante sana Nonigate. Kile kinachofuata ni laana. Praise the name of the Lord. Wakuu hutungukiwa kwa mikono yao, vijana huyachukua mawe na kuyasaga, na watoto hujikwaa chini ya kuni. Wazee wameacha kwenda langoni na vijana kwenda ngomani. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yameanguka maombolezo, taji ya kichwa chetu imeanguka. Ole wetu, kwa kuwa tumetenda dhambi. Unasikia? Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema. Kwa ajili ya mlima Zayuni ulio ukiwa, mbweha hutembea juu yake. Woi, mlima Zayuni tuliowekewa na Bwana, mlima Zayuni tuliowekewa na Bwana ukiwa kama wa ulinzi. Mbwe nicio igeraga rũthingo-inĩ rũu. Mbwe cianambĩrĩria kũgera rũthingo-inĩ rwa Zayuni, kwĩna ũgwati. Sina muda wa kutosha wa kufafanua maandiko haya. Nilikuwa nataka kumaliza hii chapter ndiposa uielewe. Kwa sababu hiyo mioyo yetu imezimia, kwa ajili ya hayo macho yetu hayaoni vema, kwa ajili ya mlima Zayuni ulioukiwa mbweha wametembelea juu yake. Wewe Bwana unadumu milele. Sikia sasa. Lakini sababu ya machukizo haya yaliyotendwa, watoto hawa kuna kitu hawakusahau, ya kwamba Mungu yunadumu milele. Na hivyo ndivyo ninavyotaka kutangaza siku ya leo, ya kwamba Bwana hutangaza milele, atadumu milele. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana atadumu milele. Bwana unadumu milele katika kiti chako cha enzi tangu kizazi hata kizazi. Mbona watusahau siku zote? Mungu hatatusahau. God will never forget or forsake us. Hatatusahau wala hatatuacha milele. Hatukutenda ile dhambi, hatutahukumiwa kwa ile dhambi. Sisi siku ya leo tunatangaza kwamba neema ya Mungu itaenda nasi. E Bwana, utugeuze kwako nasi tutageuka. Mungu utugeuze kwako nasi tutageuka. Na hivyo ndivyo ilivyo.
Mungu atugeuze turudi kwake. Atugeuze tutoke katika dhambi. Atugeuze tutoke katika anasa. Siku ya leo sema kwa kinywa chako, tumekata kauli ya kugeuzwa, nasi tutakubali kugeuzwa na Mungu. Tugeuze Mungu nasi tutageuka. Wacha nimalizie hapo, ya kwamba Mungu atugeuze nasi tutageuka. Sasa sababu sina nyungu, nitatumia jiwe kwa imani, na sitatumia jiwe kubwa. Nilikuwa nataka nyungu lakini sina nyungu. Nitatumia tu jiwe hii kwa imani, litakuwa kama nyungu. Ya kwamba laana zote ulizolaaniwa tunaziweka hapa kwa imani. Nataka uimagine hii ni nyungu kwa imani. Laana zote ulizolaaniwa tunaziweka hapa. Kuto kunawiri kunako kuzunguka tunakuweka hapa. Kutoendelea kunako kuzunguka tutakuweka hapa. Kutokuwa na faida kunako kuzunguka tutakuweka hapa. Sema amen. Nataka useme matatizo yote ambayo yanakusumbua, yanakuletea shida, yanakuletea rapture. Nataka useme hivyo. Kisha mambo haya, sababu jiwe haliwezi likavunjika, tunaenda na wewe mpaka magonjwa yote tunayaweka hapa. Tunaenda na wewe hadi kwenye mto. Na watu wa YouTube mtanisamehe maana sitaweza kushika kamera zote mbili. Mungu awabariki na watende mema watu wa YouTube. God bless you. Kwa imani mjue ya kwamba mambo haya yametendeka. Mambo haya yametendeka kwa imani. Ama tutafanya namna gani? Ndiposa waamini. Wacha nijaribu wacha nitengeneze kamera tujaribu kuteremka nayo mpaka kule chini. Usibanduke, maana ukibanduka kama neno halijatimia mwisho itakuwa na bugdha kidogo. Usibanduke hapo. Nijaribu kuweka hii stand yangu ikue ndani hivyo. Nishike na mkono twende mpaka mtoni. Mambo mengine ni lazima yafanywe kwa imani. Kwa imani. Na ninaposema hivyo nataka kama unaweza. Si wewe unajua ile mambo inakusumbua. Wewe unajua ile mambo yanakusumbua. Acha niangalie kamera huko ndio uone tukiteremka. Oh my God, inataka kuanguka. Kamera usianguke. Haya, mko tayari twende? Are you ready? I want you to tell me if you are ready. Dakika ambazo nimebakisha ndio nataka kutumia. If you are ready. Thank you, Maina Francis. Kwa kweli Maina Francis amekuwa na ugonjwa umekuwa ukiusumbua. This is the day that the Lord has made. Today is the end of every struggle. Maana tunatumika kwa dhambi ambazo hatukuzifanya. Tunateseka kwa dhambi ambazo hatukutenda. Today in the mighty name of Jesus. Kama vile mto huteremka na usirudi, vivyo ndivyo majaribu na mateso yote yatakavyoteremka siku ya leo na hayatawahi rudi milele. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Juu kama kuna mtu atapora mali yangu nimeacha huko juu. Haya. Roka yando bobo shekeri mayande. Tunakuabudu Bwana wa majeshi. Siku ya leo tunajua ya kwamba matatizo yote na shida zote zimekuwa zikiandamana pamoja nasi. Tumejaribu sana katika maisha, lakini baada ya kuendelea tunarudi nyuma. Siku ya leo tunaamini ya kwamba kama vile mto huyabeba maji, huokota takataka zote na kuzipeleka mahali ambapo kunafaa, hivyo ndivyo matatizo ya wagonjwa walio mahali hapa. Wameteswa na magonjwa, wameteswa na matatizo, wameteswa na magonjwa ya kila aina, mambo yote, makesi yote, kwenda hospitali, kunywa madawa ya kila aina pasipo kupona. Today is the day that the Lord has made. Hiyo kama ine mekundwara kuria mbere. Acha nijaribu kama kuna mahali. Huku kuna maji mno. Sitaweza kufika kule. Huku gutingigereka. But I believe ya kwamba nina uwezo wa kurusha jiwe hili. Mnaliona?
Nataka uamini kuanzia siku ya leo kuendelea mbele, kuna ubadilisho, kuna ubadilisho, kuna ubadilisho. Matatizo yote, kilio chote, kuteseka kwote, munaona vile hiyo maji inaenda mbio. Nimuona maĩ mau ũguo marathiĩ ihenya, vile hiyo maji inaenda mbio, hivyo ndivyo matatizo yatakavyoenda mbio katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Ndĩrenda kũrĩkia rũĩ ĩ rĩu nĩ rĩakinya rũĩ ndani ya maji. Nĩ muona maĩ nĩ marũga na igũrũ na nĩ rĩathiĩ. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa amenuiwa tufanye siku ya leo, na kwa sababu wale wote wanaoamini kwa imani, wale huwa wanaamini kwa imani, mambo hutendeka. Sisi tumedumishwa na imani. We are product of faith. From today henceforth, there is a time tulipanda, tukapanda mbegu na tukasema ya kwamba maisha yetu yatamea. I believe siku ya leo kuna maisha ya watu yalimea. Hivyo matatizo yote inayokusumbua mpaka ndoto zote, ndoto cia kurotaga wĩ na gĩko, kurotaga wĩ thukuru, kurotaga na ikuũ, kurotaga na mbĩa, maũndũ mau mothe rĩu ndĩrenda wĩtĩkie Ngai atĩ nĩ marĩkia gũkinya mũico na nĩ marĩkia gũtherera. Mũndũ ũrĩa ũtanandehera nyũngũ nĩ anjĩhĩria mũno, no ũguo noguo Ngai witũ egũbangĩte. It's a new revelation ambaye Bwana ametupa. Karĩma kau ti kahũthũ. Hĩ. Gatikwenda mũndũ mũtungu karĩma kau. Sasa wacha tumalize hapa kwa maombi. Hey, nimeshoka. Karĩma kau gekwenda rĩrĩ. Kwenda andũ aceke ta Kenya ni nga. Gatikwenda andũ ta ithuĩ twĩna mwarimũ. Twĩna mwarimũ Simon. Kau ti ka rika rĩitũ karĩma nĩ ka. Hĩ. Kau gatikwenda athuri. Athuri matibatiĩ kũhĩnja mũno. Hĩ. Wa. Asante, tumerudi. Haleluya. Sasa wacha tumalize kwa neno la maombi. In Jesus mighty name. Wacha tumalize kwa neno la maombi. Amen. Nataka leo ukilala ulale ndoto ambayo uote ndoto zingine kutokana na zile umekuwa ukiota. Magonjwa yote juu ya watoto wako, it is finished. It is over now. It is over now. It is over now. It is over now. In Jesus mighty name. Baba mwema, katika jina la Yesu tunakutukuza kwa sababu ya ibada ya leo. Umetubariki, umetunenea, umekuwa pamoja nasi. Asante maana umetuhudumia. Tunakushukuru. Tunaamini ya kwamba waliokuwa wanateseka na mambo tofauti, Baba, kuanzia leo kuendelea mbele, imani yao imeshawaponya. Kama vile mto unavyoteremka na kuenda mahali ambapo hatujui, hivyo ndivyo magonjwa yameenda na huo mto. Kuteseka kumeenda na huo mto. Kutopata kazi kumeenda na huo mto. Kutodumisha ndoa kumeenda na huo mto. Kutopata mume kumeenda na huo mto. Kutopata mke kumeenda na huo mto. Kutopata visa, kutopata makaratasi, kutopata amani, kutopata furaha zimeteremka zote, zimeisha. Sasa sisi hatuna mizigo tena, wala hatuna laana tena. Tumebarikiwa, tumeinuliwa na wewe, sababu wewe ni baba yetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Sina mengine. Mungu awabariki watu wetu wa YouTube. Nambari yangu ya simu 0720 247 136. God bless you. God bless you. God bless you. Kwaherini.